Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafiu mazidahu wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jal kwa rehema zake na utukufu wake. Mwenyezi Mungu ameendelea kutupambania waja wake ndani ya ardhi hii tukufu ya Tanzania. Alhamdulillah. Tumetembea kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, sasa ni Njombe, mkoa wa Njombe alhamdulillah. Na katika mkoa huu wa Njombe tumepata bahati ya kumtembelea mzee wetu anaitwa Mzee Mtega, maarufu sana mashallah, katika kijiji hiki cha Mtwango. Ni Mtwango hapa katika mkoa wa Njombe. Huku wanapatikana Wabena wako, Wahehe, Wapangwa, Wakinga ndio wanapatikana katika mkoa huu. Lakini kilichotuleta sisi ni kumtembelea mzee wetu. Kawaida yangu Jafar bin Abdurrahman huwa tunawatembelea baadhi ya wagonjwa wetu ambao wamepata mafanikio na wakatamani twende kwao tukawaone, tukawatembelee. Basi miongoni mwa hao ni mzee wetu Mzee Mtega. Baba, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari za leo?
Habari za leo ni nzuri.
Najua hii salamu ngumu kidogo, lakini umejitahidi.
Asante, asante.
Ukiambiwa salamu alaikum, maana yake amani ya Mungu iwe juu yenu.
Nashukuru,
Ukisema wa alaikum salam, maana yake umesema nanyi pia amani ya Mungu iwe juu yenu, ndio maana yake. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi baba. Jina lako kamili nani?
nashukuru.
Naam.
Mimi kwa kweli ni jina langu ni Linus Kuonewa Mtega.
Linus Kuonewa Mtega. Hapa katika kijiji chenu hiki cha Mtwango, umezaliwa hapa au umehamia?
Hapana, nimezaliwa ni hapa hapa na nimekulia hapa hapa na nimesoma hapa hapa Mtwango.
Ni kabila gani wewe? Mpangwa, Mkinga, Mbena, Muhehe?
Mimi ni kabila langu mimi, ukweli sasa hivi hapa ni Mbena, lakini wazazi wangu au babu yangu alitoka Upangwa,
Ndiyo. Alitoka Upangwa, wakahamia hapa.
ndio wakahamia hapa, lakini mimi mzaliwa wa hapa hapa Mtwango.
Umesoma shule ya msingi hapa hapa?
Nimesoma shule ya msingi ni hapa hapa kutoka 1957 nikawa niko darasa la pili, ndiyo baba yangu anaacha ulimwengu huu, ndiyo ananiacha
Okay. Kwa hiyo umeachwa ukiwa mdogo kabisa na mzee.
mdogo kabisa, niko darasa la pili.
Ni Mzee Mtega mashallah, yeye amezaliwa hapa Mtwango, amekulia hapa Mtwango, lakini pia amesomea kuanzia la kwanza mpaka anamaliza shule hapa hapa Mtwango. Baba yangu, labda nikwambie, nikuulize baadhi ya mambo.
Right. Asante.
Tumepata baadhi ya kukutembelea, tunashukuru kwanza kwa ukarimu wako na utu wako ulionao. Kwa kweli Wabena ni watu wakarimu mashallah. Wabena nilikuwa sijui kama ni watu wakarimu sana. Mzee ametukirimu vizuri mpaka tunafurahi mashallah. Okay, lakini kitu ambacho sisi kimetuleta kwako
Kwa kweli kitu kilichowaleta wataalamu wangu hawa,
na wataalamu
wa shehe mwenyewe, nilisikia kusema yeye ni dokta
Naam. Naam.
anasaidia kweli. Mimi nilikuwa ni mgonjwa, ugonjwa wenyewe nilikuwa ni tezi dume,
Tezi dume limekusumbua sana.
limenisumbua sana
Pole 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 babangu, pole sana.
kwa kweli. Wa vijana wangu walisema wanipeleke Dodoma nikashughulikiwe na operation, nikafanyiwe operation, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu,
Ndiyo. Ukafanywa operation. Ndiyo. Naam, alhamdulillah.
kuna kijana moja yuko Msumbiji huko, kijana wangu anayoitwa jina lake
Kijana wako. Ndiyo. Wewe taja lile lile la zamani kabla hajasilimu, lile lile.
aha, kwa kweli ni Dani Linus Mtega.
Jina lake nani? Naam.
Huyu Dani Linus Mtega kwa kweli
Kule Msumbiji wanamuita Mnyalu.
we kule heku kabisa, asante sana.
Wanamuita Mnyalu. Ehe. Ndiyo.
Na kule Msumbiji kama anaposema shehe, kule anaitwa Mnyalu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini furaha yangu na upendo wangu namfurahia sana shehe Kama mnapoona amekaa upande wangu wa kuume, na akimtazama nasema namtazama kama ni Mwenyezi Mungu aliponisaidia.
Mashaallah. Ndio. Naam.
Kwa kweli yeye alituma kwa kijana wangu ile habari, wakaelezana akiwa yeye yuko Dar es Salaam, yeye Msumbiji, akasema hiyo kazi ni ndogo tu, kwa wenzetu Mwenyezi Mungu atapona, msimpeleke Dodoma.
Alhamdulillah. Ndio. Ndio. Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Ndio. Sawa.
Kwa kweli msimu wa kwanza aliniletea dasani ya dawa, dozi kamili, tukapambana nayo ile dozi.
Dozi kamili. Ndio.
Nilipomaliza kwa kweli nikaona ala, mbona nimepungukiwa, nimekuwa kidogo salama.
Naam.
Akasema hapana, bado. Akaleta dosi ya pili.
Sawa.
Kwa kweli dosi ya pili nilipokunywa niko salama vizuri sana.
Alhamdulillah.
Basi akasema hasa sio amri yangu, ni kijana huyu, mwende mkamwone huyo mzee.
Ndio. Ndio. Mashallah, mashallah.
Ndio leo ninatoa furaha yangu na upendo wangu, nasema kusema kazi anayofanya shehe hii jamani,
Ndio. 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 Utuombee, utuombee baraka.
kwa kweli nawaombea waendelee, hata wenzangu waje wafike kama atibu kama aliponitibu mimi bila kwenda kufanya operation.
Amina, amina, amina. Katika athari zile ambazo zimekusumbua wakati unasumbuliwa na tezi dume ni nini hasa? Labda kuna mtu mwingine hajui tezi dume athari zake ni zipi.
Ukweli tezi dume kwa kweli kwenda kwenye haja ndogo kutoa namna ile kwa kweli haitoki kama inavyotakikana.
Inavyotakikana.
Halafu baada ya hapo
Ndio.
ile utu wako uzima ile tumezaliwa na ile kitu, vitu viwili vikawa vinaendelea kuvimba.
Ndio.
Sasa nikasema hii mambo haya kitu gani? Hapa nitaka kwenda zangu kwa baba wangu.
Okay.
Lakini yule kijana
Mwanao yule wa Msumbiji.
mwanangu wa Msumbiji akasema usikate tamaa kunywa, ndio usikate tamaa kunywa, tuone tuone mpaka mwisho ni nini.
Ndio. Ndio.
Na ukweli jamani, dosi ya pili na mpaka sasa hivi ninazo kopo ndani ya nyumba ni tatu, ninangojea ng'ombe wangu azae niendelee tena kumalizia na maziwa.
Na maziwa. Mzee Mtega, mimi nisikuchoshe, lakini nikushukuru kwanza kwa ukarimu wako na utu wako, lakini pia muombe sana kijana wako Bwana Mnyalu iliyoko kule Msumbiji kwa ule uthubutu wake juu yako kuhakikisha kwamba afya inakuwa kamili.
Na ukweli mpaka sasa hivi mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya kwa kweli ya baba yangu anaponiishia hapa nilipokuwa hapa mtu wangu, na mbele ya mama yake.
Naam. Ndio.
Sasa hivi mama yake ana presha, lakini nayo tena bado wamepambana,
Shampa dawa anaendelea.
anaendelea na hivi sasa hivi presha yenyewe tayari inashuka vizuri sana.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Labda nikuulize swali babangu la mwisho. Kuna watu wao hawaamini dawa kutumia miti, wanaamini maombi tu. Wewe ni Mkristo tena wa kuzaliwa. Ehe, wewe imani hii wewe unaiunga mkono hii ya kutumia bila kuishi kwa maombi tu bila dawa?
Na ukweli siku moja, ngoja nijieleze.
Sawa
Ukweli maombi ninayatumia sana, lakini kuna siku moja nilikuwa ninaumwa
sawa. Ndio.
nini ile
Inafanyaje yani hiyo?
nilienda hospitali, ile dawa ile nini, nilitumia dawa hiyo majani fulani, maua,
Ndio.
ilikuwa maua kama aina kama 4.
Ndio.
Baada ya kutumia hiyo dawa nikakuta nimepona.
Ndio. Sawa.
Baada ya hapo mimi nikaenda kwa mchungaji. Mchungaji, mimi nimesimama, nasimama sasa kwenye nani, siwezi kuwa mimi naweza kupokea chakula cha Bwana maana nimekunywa hii dawa ina. Mchungaji Mkayula, mchungaji wangu Mkayula akasema, umekunywa dawa aina gani?
Ndiyo.
Sema majani fulani maua. Amesema mbona hata mimi nikiwa ninakohoa na kunywa lile mlongoti.
Sawa.
Hiyo sio, ni mbaya ile ya kusema tu tu, ile mbaya sana.
Eti maombi matupu bila dawa.
Maombi matupu bila dawa haiwezekani. Mbona dawa alisema Bwana alitengeneza mwenyewe maua ye mwenyewe baba.
Sawa sawa.
Hiyo usijali.
Jamani, ni mzee Mtega, alhamdulillah, katika kijiji cha Mtwango mkoani Njombe tumekuja kumtembelea na kumjua hali yake. Ni kijana wake Mnyalu aliyoko Msumbiji. Yeye ametamani tumtembelee mzee wake baada ya kuona kwamba amefanikiwa juu ya maradhi magumu ambayo watu wengi wanakimbilia operation, maradhi ya tezi dume. Jamani, tezi dume, ngiri, sijui michango, sijui mavimbe ya tumboni, mapresha. Jamani, uwezekano wa kupona bila ya kufanya operation yoyote, upasuaji yoyote na madonge ukaachana nao upo. Miti hii tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kurekebisha afya zetu na wala si kwa ajili ya oksijeni peke yake. Mzee Mtega,
Mzee Linus Mtega.
Mzee Linus Mtega amethibitisha afya yake sasa, alhamdulillah. Wakati huo alishawishiwa sana akafanyiwa operation. Njombe hapa jamani, tunakula matunda mazuri, mapindikes, maparachichi yamejaa mengi, viazi, mbatata, mashallah. Na mzee Mtega ametukirimu vizuri. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na adumishe mzee wangu afya yako.
Nashukuru.
Natamani siku moja nikukaribishe kwenye Uislamu, lakini hii inategemea Mwenyezi Mungu mwenyewe atakavyokupendelea kheri katika nafsi yako.
Asante.
Sema amina.
Amina. Amina.
Asante sana.
Amina.
Nashukuru babangu.
Nashukuru.
Amina, asante.
Asante sana.
Niwashukuru wote watazamaji wangu, lakini pia niwakaribishe katika ofisi zetu za Kariakoo, msikiti wa Mtoro. Mimi naitwa Jafar bin Abdurrahman au Jafari Mti Mkuu. Ukifika msikiti wa Mtoro uliza duka la Saimu Gwao ama uliza duka la dawa maarufu ya Mti Mkuu, umetupata hapo. Shukrani kutoka Njombe, kijiji cha Mtwango. Insha Allah nawe kwako nitakutembelea tukijaliwa. Asante.